Thamani yetu hatujaionyesha. Andiko hilo hapo, jitahidi. Sio simple. Neno jitahidi maana yake is not easy. It's not easy brother, sio rahisi. Sio rahisi mtu wa Mungu. Sio rahisi. Lakini unapaswa kujitahidi kuonyesha. Unaonyeshaje? Yaani wewe ukitokea sehemu ongea. Mimi nimeweza kuombea watu wapate watoto wakapata, lakini kabla hapo na list ya watu kibao hawajapata watoto wengi tu. Mpaka siku napewa ushuhuda Mungu ametenda, mimi mwenyewe siamini kwamba hivi kweli hivi singeomba ingekuwa. Kinachonitia moyo ni kwamba mbona amekaa miaka yote hajapata mpaka nilipoomba. Lakini na list huko nyuma ambao nimeomba hakupata. So kwenye kujitahidi hapo kuna vitu vingi, kuna process nyingi. Kubali kuponywa kwa maana ya kusemwa, kupondwa, kurekebishwa, wakati mwingine kwa maumivu. Mimi nilelewa na baba katili kidogo, ambaye unahubiri hapa anasema unatudanganya. Hebu maji unahubiria watu hivi. Alafu unakuza unahubiri unahubiri unahubiri, alafu anakuambia wewe, alafu anaongea Kiingereza. Dennis, that's not true. You are lying to us. Show us from the scripture. Imagine unaongea point yako alafu jamaa anakuambia show us from the scripture na hujajiandaa mbele ya umati. Unakuwa disappointed. Sometimes anahubiri na ananiambia ni tafsiri nikiwa nimepiga magoti mpaka ibada inaisha. So mimi nimepiga goti namna hii, anahubiri kwa Kiingereza, mimi natafsiri. Nimekula goti namna hii. Unajua alikuwa anaua nini? Kiburi. Kujiona wewe wa maana. Kiburi kinauliwa. Sasa basi kwenye kujitahidi hapo ndo huko ambako kuna kufanya wewe ufanye vitu ambavyo sio vya tangazo la kanisa. Kwa mfano mifungo, kwa mfano mikesha, kwa mfano maombi. Hayo ni maeneo ambayo huhitaji tangazo la nini? La kanisa. Wewe mwenyewe tu utaingia chimbo. Mimi sitaki kuamini kwamba Mungu ni dhalimu, kwamba amesema mtafute ataitika na ataonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyaweza, alafu eti umuite asikuonyeshe. Mimi siamini. Mimi naamini kwamba amesema muiteni yeye maadamu anapatikana. Naamini anapatikana tukimuita. Ila kuna namna ya kumuita mpaka aridhike kwamba huu mwito huu ni wa kumaanisha sana huu. Jambo la nne, la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mbona yenyewe ni muhimu sana. Kuwajibika sio kulipa gharama. Muelewe. Kuwajibika sio kulipa gharama. Naomba niongeze kitu hapa. Kuwajibika ni wajibu. Ni vitu ambavyo ni wajibu wako kufanya. Ni wajibu. Kwa mfano wewe kama baba, ni wajibu wako kuhakikisha familia inakula vizuri. Huo ni nini? Ni wajibu. Tukizungumzia neno kulipa gharama, kuna kitu unakitaka ila huwezi kukipata mpaka hiyo sasa ndio gharama. Ila kikawaida, kwa mfano hivi, baba kupeleka watoto shule ni wajibu. Ila kwa sababu nataka uwe na elimu bora, na upeleke shule ya gharama. Hiyo ya gharama hiyo ni nini? Hiyo ni sacrifice. Hiyo ni zaidi ya wajibu. Wajibu ni kuwapeleka shule tu. Ila sitaki tu uende shule kawaida. Nataka uwe na shule elimu, aina fulani ya elimu. So inabidi nigharamike zaidi ya kawaida ili nipate hicho kitu. So kwenye mambo ya roho huku, unataka kuwa tajiri, unataka kuwa na hela, unataka kuwa na upako, unataka kumtumikia Mungu, inabidi uende zaidi ya kawaida, uende zaidi ya kuwajibika, uende kwenye kitu kinachoitwa sacrifice. Kwa Kiswahili tunaita nini? Kafara. So point ya tatu, kujitoa kafara. Hii sasa ni zaidi ya kuwajibika, kujitoa kafara. Hii inaenda mpaka kwenye utoaji. Nitatoa kuliko kawaida, nitafunga kuliko kawaida, nitaomba kuliko kawaida, nitasali kuliko kawaida, nitasoma kuliko kawaida. Hii inakufanya unakuwa mtu wa tofauti kabisa. Kwenda kanisani ni wajibu, si ndio? Kuomba masaa mawili ni gharama. Kutoa sadaka buku moja Jumapili ni kawaida. Kujidhatiti kwamba mimi sitatoa chini ya 10,000 kila Jumapili ni gharama, si ndio? Si ndio? Kufunga masaa 12 ni kawaida. Kwenda tatu kavu ni gharama. Huwezi kufanana na mtu anayefanya kawaida. Huwezi. Mara zote watu waliokutana na Mungu hawakutana na Mungu kwenye kawaida. It's when they went beyond limit, that's where they met God. Tusome, tufanye kazi, tuwajibike, lakini lazima kuna kitu huku ndani ukijue, nataka kutimiza hiki, hicho kiugharamie kwa namna yoyote ile, kigharamie ili kitokee.
Amen. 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 Kama tunataka tuone matokeo ya Mungu tuliyembeba, haji kwa kusema tu Baba, katika jina la Yesu, tazama e Bwana, nimejitenga hapa, naomba hii ni ndogo mno, hii ya kawaida. Kuna ile ambayo mtu anasema hivi, Baba, mimi naapa kwako Mungu wangu, kila mwezi na siku zangu 11 sitagusa chakula, hizi nafunga, nakutaka wewe. Hii ni sio kawaida brother. Nakutaka kwenye eneo la uchumi, nakutaka kwenye eneo la utumishi, nakutaka wewe kwenye eneo la huduma. Nyinyi mnapaona hapa, imagine mimi nimehamia hapa, sikuwa nimejenga bado huko ndani. Nilikuwa na kijana wangu mmoja anaitwa Lawrence, nilikuwa nimejenga kama banda tu la kuku hapo, yeye analala hapo kwenye banda, nimeweka vizuri. Mimi nalala humu ndani kwenye coach, naweka tu feni inapuliza kuondoa mbu. Hakuna bati, hakuna ukuta, mna chochote. Hakuna, ni mbao tu nimezungushia maturubai, nalala hapo. Lakini naamini ipo siku nitajenga. Na nilimwambia Mungu sitaki kuchangisha gharama za ujenzi, kwa sababu sina watu wa kuwachangisha. Lakini Mungu anataka kabla ya mwaka 2020 mimi nimejenga madhabahu. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Nafundisha, nafundisha, natupa mtandaoni. Unasema mtu anakuambia, Prophet, na wewe kubadilisha madhabahu. Anabadilisha madhabahu. Hii sio madhabahu yetu ya kwanza, tulikuwa na nyingine ya hovyo tu. Tukaja tukatengeneza nyingine tena. Mtumishi mmoja akaona mtandaoni akasema itoeni, akatupa kama hii. Mungu akasema tuigawe, tukaigawa. Tukarudi kwenye madhabahu ya chini. Baadaye akatokea tena mtumishi mwingine ndio akatupa hii. Lakini kumbuka nilipokuwa naishi hapa, kuna maneno nilikuwa namwambia Mungu, nataka kuthibitisha Mungu ana tabia kweli ya kusaidia watu we kama wewe. Amen. Kuwa na pesa ni muhimu sana, lakini kuwa na pesa ambazo hazina malengo ni bora usiwe nazo. Ukiwa na hela ambayo haina malengo itakupeleka, itakuendesha. Imagine hapo sasa hivi tunavyoongea, kuna mwanamke huwezi kumpata kwa sababu hana nini? Hana hela. Akiwa nayo unampata. So kama una malengo na hiyo pesa utamtafuta, si ndio? Sasa hivi hata tunavyoongea ndugu yangu hapo, tuchukulie tu ukawaida ukawaida, nani akupende hapa sasa hivi ghafla? Jessica wa Magufuli hajaolewa. Jessica akupende wewe sasa hivi. From nowhere tumekutana kwenye usafiri huko wapi wapi, tumekutana pa. Akasema, kaka umeoa? Sijaoa. Mimi nimekupenda. Cha kwanza utawaza nini? Tamhudumiaje wewe na sina hela? Si ndio? Lakini ukiwa na hela unajua kabisa kwamba nikipata hela nanunua eneo la huduma, Mungu anakupa. Sasa unataka hela ya nini? Hujui. Mungu atakupa ya nini? Atakupa ya kula. Ndio maana hujafa na njaa, wala wanao hawajafa na njaa. Anakupa tu ya kula. Lakini hebu waza, mimi nimekuja hapa for the first time, sina mia. Nimeongozwa na Roho wa Mungu, naendesha gari huko barabarani, napita napita napaki hapo. Roho wa Mungu ananichukua analeta hapa, anapiga magoti kwa nje hapo. Kulikuwa na maboga maboga na poripori liko hapo na mahindi. Napiga magoti na sali, Baba naomba unipe ile eneo, naomba unipe ile eneo, naomba unipe la kununua ile eneo. Simjui mwenyewe. Simjui mwenyewe, nakuja napiga magoti hapo. Tukalinunua ile eneo. Lakini imagine nilikuja hapa nikiwa sina hata mia, ila nilikuwa na wazo. So hata nilipoenda mbele za Mungu, nimwambia Mungu naomba unipe hela ninunue ile eneo. Wewe unamwambia Mungu naomba uninunue kwenye uchumi. Ehe, baada ya hapo nivae vizuri. Ndio malengo yako hayo. Kwani hapo uko uchi? Hapana. Tulia hivyo hivyo. Hata Gideon aliambiwaje? Nenda na uwezo huo mdogo ulionao. Utaambia kuonyeshwa kuvaa tu. Mbona huko uchi? Inatosha. Lakini when you reach to the point of asking money for the mission, things changes. Money for the vision. Sio? Money kwa ajili ya mission au vision fulani. Ni muhimu sana. Muhimu sana.